Kwa hiyo kwa watani zangu hawa, hapana, siwahofii kabisa. Siwahofii kwa sababu gani? Kikosi chao bado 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 bado. Kwa nini bado? Kwa mfumo wa ushambuliaji, mfumo wa ushambuliaji bado kabisa. Ndio maana nakwambia watani zangu wanamtumia Prince Mpumelelo Dube kama ndo striker wa magoli, striker ambaye tangu kuzaliwa hata Ndondo Cup hata ligi ya kuku hajawahi kuchukua kiatu cha ufungaji. Yaani hii ya Zanzibar ndio ilikuwa kama ndondokela, alafu Selemani Mwalimu akapita nacho sha kama upe.
Watu wakiona kimeenda wapi?
Kwa hiyo kama watani zangu wanamtumia Dube striker mijasho kazi bure, kama ndio mfungaji wao bora, hiyo wamefeli, na wala sitohofia kabisa, wala sitohofia ndugu yangu.
MZEE WA SALUTE, tugusia hapa kwa kinachoendelea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuhusiana na mashabiki wa Yanga inaonekana wamemfuata juu juu hadi kwenye nambari yake ya simu. Kufanya kosa mara moja wameanza kumshutumu, kumwambia hafai kucheza pale klabu ya Young Africans na kuonekana Bakari Nondo Mwamnyeto hayuko sawa na mechi iliyopita hakuwepo hata kwenye mchezo, na Ally Kamwe alithibitisha hilo na Mudathiri pia kathibitisha hilo.
Watani wangu, mashabiki wa watani zangu wanachofanya kitu hichi si cha ku, sio cha kuungwa mkono. Mambo ambayo wanaofanya washabiki hawa ni mambo ya kishamba sana, na haitakiwi na inatakiwa yakemewe. Lakini pia viongozi wa hivi vilabu wanavyoona mambo kama haya yanayotokea, inabidi wafanye nini? Watoke wakemee, ili mchezaji naye awe kwenye safe side kwamba ninapitia wakati mgumu, nipo na mimi na nini na klabu yangu. Mfano, lilitoka kundi moja likaja likaweka press yao ambayo ilikuwa sio official, wakaanza kuzungumza sana kuhusiana na mambo ya tajiri. Yalipita masaa 3, nadhani uliona taarifa kwa umma. Press iliyowekwa ilikuwa si halali na tutawafungulia mashtaka kutokana wameweka wadhamini ambao sio. Unaona, hivi ndio inatakiwa kwenda, kitu ambacho ukiweka press yako ambao unamshambulia mtu fulani au ukiweka taarifa yako ambayo inamshambulia mtu fulani ambayo ikaenda viral, inatakiwa klabu itoke ifanye nini? Ikinge, kwa sababu mchezaji pale ni mfanyakazi, na katika kazi siku zote mtu anakuwa anapitia kipindi kigumu. Unajua Simba na Yanga ni watani. Unakumbuka alipojifunga Chasambi? Ahe, Yanga wakaandaa sijui mtu anakuja anachukua kadi eti baba yake Chasambi, unaona? Kwa hiyo wanasema kwamba ukimtendea mtu ubaya subiri muda utafika, na nadhani hii ni Mungu tu alikuwa tu anataka kuwaonyesha, bwana, wakati wa Chasambi nyie mlifanya hivi, sasa tunawekeeni na nyie mtu wenu huyu hapa, unaona. Lakini sisi kwa watu ambao tunaofuatilia mpira na tunaojua mpira, Simba na Yanga ni masuala ya watani. Yaani mimi nikimtania mchezaji wa watani zangu inakuwa tu ni kawaida lakini inapotoka hadi watu wa kule kule washabiki wao wanaenda wanamharasi mchezaji, hicho ni kitu ambacho sio cha kufumbia macho. Ndio maana katika mashabiki wao kuna mshabiki mmoja anaitwa Kevo, huwa anapingana naye asilimia kubwa katika mambo mengi sana, ila kuna jambo moja naungana naye baada ya kusimamia kidete kwamba kwa swala hili mashabiki, hebu tuachene na jambo la namna hii. Huyu mechi ya dabi alitusaidia kitu fulani, walau tukapata sare, lakini huyu wakati fulani ameonekana anacheza vizuri sana, lakini huyu pia ni kapteni wa timu ya nini, kapteni timu ya taifa. Hebu tuacheni haya maneno. Ndio maana mpira ulipoisha walimpata Mudathir. Mudathir akasema wachezaji, washabiki, sisi ndiyo wachezaji wenu, tunaombeni mtupe support. Naona leo mmemvunja hadi moyo kapteni, acheni maneno ya namna hiyo. Mpaka mchezaji anatoka kuzungumza na mashabiki, alafu viongozi mpo, viongozi hamtoi kauli yoyote. Inaonyesha weakness sana kwa viongozi, mpaka mnaona hili jambo mchezaji yawezekanaje ongea ile kidirect, ila ile hisia na ile kauli imetembea kwa wengi, inaonyesha ni kitu ambacho
Lakini na Ally Kamwe alizungumza.
kuna uzito wa mtu kuzungumza, alafu na kuna uzito wa taarifa.
Kutoka juu. Ni vitu viwili tofauti. Alisemaje? Maana sikufuatilia.
Ally Kamwe alisema nani, kiukweli Bakari Nondo Mwamnyeto anapitiwa na changamoto ambayo watu wengi wamemdm kwenye namba yake ya simu na kwenye mitandao, kwenye kurasa za mitandao kumtusi Bakari Nondo Mwamnyeto.
Watu bwana wasifanye hivyo, lakini pale pale ilikuwa inabidi msemaji pia amkingie kifua kwamba alizungumza jambo hili kwamba washabiki na wanachama acheni mambo ya namna hii. Kama alizungumza hivyo nipo naye, lakini kama hajazungumza hivyo ni point of weakness, inatakiwa amdefend mchezaji wake, lakini pia ampe moyo na sapoti kubwa sana. Nakupa mfano mzuri. Wakati Ladack Juma Chasambi alipojifunga alipitia wakati mgumu sana ndani ya kipindi cha karibuni. Zilipita siku 4 kukawa kuna game KMC. Kuna mjumbe wa bodi kwa upande wa mwekezaji mzee Azim Dewji alimuita Chasambi, bwana, shida nini? Hapana, ilitokea ni basi, sio na wasiwasi, wewe cheza mpira. Na siku ile ya mechi tukaprinti mabango tena nakumbuka na mabango pesa alinitumia yeye nikamprintia. Siku ile mabango, kulikuwa kuna mabango ya Fadlu Chasambi, lakini pia kulikuwa kuna t-shirt ambazo tuliziandaa maalum kwa ajili ya kumpa moyo nani? Chasambi. Alikuwa Azim Dewji na dada mmoja anaitwa dada Dina mimi. Yes, ina maana tukamprintia nini. Kwa hiyo ile siku ilikuwa ni kumpa moyo, lakini wakina King Faida wakiwa wanapiga vile vigoma vyao, wakawa wameandaa nyimbo maalum kwa ajili ya Chasambi, na siku ile alifanikiwa kufunga goli na lile goli lilishangiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo inatakiwa watani zangu waige kutoka Simba Sports Club, waige nini? Pale mchezaji anapitia wakati mgumu, Simba Sports Club huwa wapo naye kwa kumtengeneza kisaikolojia kama hivi, kumuita, kukaa naye chini, kumpa motisha mbalimbali na mpaka mchezaji arudi kwenye hali yake. Mimi ni baba wa watoto, ni mzazi. Wakati bwana mtoto wako anapokuwa hafanyi vema au anapopitia wakati mgumu, mzazi waga anaingia na huruma fulani. Kitu anachopitia Mwamnyeto kwa sasa ni changamoto kazini, huwa inatokea. Ukiingia katika mifumo ya mpira wa Simba na Yanga, sisi tumezoea kufanya nini? Kutaniana, unaona. Lakini ukivuta kumbukumbu, fikra yenyewe jinsi ambavyo inavyotakiwa kuwa, tuombeane heri kwa kila mmoja ambaye anapofanya kazi yake. Ni kwa mfano wewe katika kazi yako kuna siku ambayo unakuwa una mudi nzuri, lakini kuna siku unakuwa mudi nzuri hauna. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ninachozungumza kwa hili alilolifanya Last Born wa Yanga official Kevo, inabidi klabu yake impe support, impe support tena impe na zawadi, kwa sababu ni mshabiki ambaye ana bahati mbaya sana. Niseme ana bahati mbaya. Unajua ana bahati mbaya nini? Katika mashabiki wote wale, yule bwana mdogo kwanza, wakati wa nyuma alikuwa na uelewa sana wa mpira kabla hawajamvuta katika masuala ya kichawa kichawa, lakini pia ni mshabiki ambaye ameenda shule. Aliambiwaga kuna kipindi wanaita waweke bridge Pacome Day, akambishia msemaji wake akasema, siwezi nikaweka bridge mimi masomo niliyosomea, alisema kwenye operas yetu inaitwa, kuna neno alitamka kutokana na jinsi alivyosomea, hainiruhusu kufanya hivyo, nitakuwa nimekiuka. Bwana walimpiga vita, walimtenga sana, lakini kwa kuwa ni bwana mdogo ambaye ana misimamo fulani na alikuwa ana hoja, yani leo mimi nitoke nyumbani, Mama Mukhtari mwishoni atanishangaa sasa, bwana huyu vipi huyu amekuwaje kwa kumfurahisha tu mtu fulani kasema hivi. Hapana. Kwa hiyo alichofanya Kevo kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba washabiki wengine waache tabia hizi. Kwanza inatakiwa klabu kwanza impongeze, lakini pia impe zawadi. Jambo analolifanya analifanya, anasaidia mchezaji, lakini pia anasaidia klabu kwa brand direct au Indirect. Tunafahamu katika shughuli hizi washabiki tunasafiri sehemu mbalimbali, hatulipwi upati nani yoyote, lakini unaposafiri unasafiri kwa mapenzi ya timu yako. Kwa hiyo timu yako inapofanya vibaya, we mwenyewe nini unaumia, lakini pia katika kuumia unaacha na wakati mwingine kwamba kuna wakati siku mbaya itakuwa kazini. Kwa hiyo mimi la kumalizia tu ni kwamba mashabiki wa watani zangu waache mambo ya kishamba ya kuwaharasi wachezaji pale ambapo mambo yanapokuwa yanaenda hovyo kazini. Ni mambo ambayo huwa yanatokea. Bakari Nondo sio leo wala sio yeye wa kwanza kujifunga. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ninja alijifunga, yani yeye alipiga kichwa kabisa cha diving header goli. Hii yanatokea. Inonga Baka alijifunga mechi ya Al Ahly hapa Simba na Al Ahly alijifunga. Henry Vincent Chikupe alijifunga Ulaya huko ndio usiseme. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, lakini pia viongozi pale ambapo yanapotokea sintofahamu, sio viongozi wa Yanga tu, hata wa Simba, pale inapotokea sintofahamu kwa kitu fulani, kwa mchezaji anaharasiwa, inatakiwa viongozi wafanye nini? Waingilie kati, wamgadi ili kulinda nani yake, ili kipaji chake kisije kikapotea. Yote kwa yote, mimi bwana Kevo waga nampingaga sana, lakini kwa hili la Bakari Nondo Mwamnyeto tupo naye pamoja. Ameonyesha kitu kizuri na anapaswa apewe sapoti na sapoti kubwa na zawadi pia inastahili apewe. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo ndugu yangu.
Asante sana.
Basi shukrani sana.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores